مفردا وغريبا حسين بالفلا في 30,000 عليه دائرة زينب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد
اللهم صل على محمد وآل
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Katika kikao chetu hiki cha tatu kwenye mlolongo wa vikao vyetu tulivyoviita huu ndio Ushia, tumezungumza kwenye kikao chetu cha mwanzo kujaribu kusema kwamba malengo makubwa ya kikao hiki cha huu ndio Ushia ni kujaribu kuondoa shakashaka zote zinazozungumzwa dhidi ya Ushia, ambapo ni nyingi mno na ambazo kwa hakika ni uzushi kwa asilimia kubwa mno waliozushiwa mashia wenyewe. Sasa kikao hiki, moja ya falsafa yake na mantiki yake ni kujaribu kuzungumza na kuubainisha huo ushia wenyewe unaonasibishiwa vitu vingi ambavyo si vya kisawasawa wala si kweli. Tumezungumza kwenye vikao vilivyopita rai za wasomi tofauti ushia ulianza lini, lakini tukathibitisha rai sahihi ya kwamba ushia ulianza wakati wa mtume mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa
na kwamba Sayyiduna Muhammad ndiyo mtu wa kwanza aliyetamka kwa mdomo wake hili neno Shia, kwa maana hii tunayoikusudia sisi. Na tukasema kwamba Bwana Mtume alipolitamka neno Shia lilikuwa linakwenda sambamba na Uislamu, kwa maana kwamba ulikuwa huwezi ukatofautisha kitu chingine kando kilichotengenezwa ni Mtume na Uislamu. Ilikuwa ni kitu kimoja, na ambacho tumezungumza baadaye ya kwamba Mtume kulitamka neno Shia, makusudio makubwa ni kutengeneza usimamizi, ni kutengeneza wakurithi kiti chake, watakaorithi kiti chake baada ya yeye mwenyewe kuondoka duniani. Kwa hivyo kipindi cha Mtume neno Shia lilitamkwa, yakafuata marhala ya pili au ikafuata daraja la pili la kuonyesha tunaposema Shia ni nini. Hapa Mtume akabainisha Masala ya uongozi kwenye kuwafuata Ahlul Bait alayhim salam, ambao kuwafuata wao ndiyo yale yaliyosemwa na Mtume wakati iliposhuka hii aya, hakika wale walioamini waamilu salihat, na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hao we ni viumbe bora. Mtume akamwambia Ali, hum anta wa shi'atuka, watu hao ni wewe na shi'atuka, na wafuasi wako, kwa maana ya kwamba walioamini na kutenda mambo mema ambao ndio watu bora ni wale watu ambao wakati wa Mtume walikuwa wanamfuata Mtume. Mtume alipoondoka duniani walimfuata Sayyidina Ali. Sasa kwenye kikao chetu cha tatu hiki nataka nielezee kwamba kama ushia ulipita katika steji hizo za kutamkwa kwa jina tu, steji ya kuanza kuweka taratibu za utawala Mtume kabla ya kuondoka duniani, ilipofika kipindi cha al-Imamu al-Baqir aliyezaliwa mwaka wa 57 na kufariki mwaka wa 114, na kipindi cha al-Imamu Sadiq aliyezaliwa mwaka wa 83 na kufariki mwaka wa 448. Ushia ulipofikia miaka hii niliyoitaja, ulikuwa umeshaanza kujikita katika sehemu mbili muhimu. Ulianza tayari ushia kwanza kujikita kama watu ndani ya jamii ya Kiislamu ambao wanaishi na wenzi wao Waislamu, wanataamaliana na wenzi wao Waislamu. Kipindi hiki nilichokitaja, hilo la kwanza. Lakini la pili, kipindi hiki kulianza sasa kujitokeza wazi wazi watu ambao walijinasibisha moja kwa moja kwamba wao ni wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam. Bali si hivyo tu, tunapata ya kwamba Al-Imamu al-Baqir na Al-Imamu Sadiq katika miaka niliyoitaja kulipatikana hali ya uwazi, kufundishwa wazi wazi misingi ile ya Ahlul Baiti ambayo kwa itikadi yetu ndiyo misingi ile ile iliyokuwepo wakati wa nani? Ndiyo misingi ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Bali kwenye kipindi cha maimamu hawa wawili tunapata ya kwamba mas'alatul imama, mas'ala ya uimamu, mas'ala ya utawala, mas'ala ya usimamizi baada ya Mtume tunayaona wazi wazi yakitamkwa na kufunzwa na maimamu hawa wawili. Ukirudi kwenye vitabu vya hadithi utapata hadithi zimejaa kutoka kwa al-Imamu al-Baqir, kutoka kwa al-Imamu Sadiq, zinazotaja wazi wazi pasi na kificho masala ya imama, masala ya utawala, pamoja na nani ambaye atatawala. Kwa mfano, tunaposoma kwenye kitabu kinachoitwa Al-Awalim, mwenye kitabu hiki ananakili kwenye kitabu kinachoitwa Kifayatul Athar. Bwana huyu ananakili hadithi, qala alayhi salam, anakusudia al-Imamu al-Baqir, anasema hivi: Innal a'immata ba'da rasulillah ka'adadi nuqaba'i bani Israil wa kanu 12 alfaizu man walahum walhaliku man adahum. La ilaha illallah. Maneno mazuri haya. Kipindi hiki ushia sasa unatamkwa waziwazi, hakuna tena kujificha ficha. Al-Imam al-Baqir anasema maimamu baada ya mtume ni 12. Maimamu baada ya mtume idadi yao ni kama ile idadi ya wanafunzi wa Bani Israil. Walikuwa wangapi? Viongozi hao walikuwa ni 12. Kwa hiyo idadi ya maimamu baada ya mtume idadi yao iko sambamba, iko sawasawa na idadi ya wale viongozi wa Bani Israil. Wale walikuwa 12 na hawa wa mtume nao watakuwa ni wangapi? Watakuwa ni 12. Man wala alfaizu man walahum, mwenye kufaulu, mwenye kuwafuata wao, basi yajua amefaulu. Na walhaliku man adahum, na atakaye wapiga vita atambue ya kwamba ameangamia. La ilaha illallah. Al-aimma ba'da rasulillah 12, maimamu baada ya mtume ni 12. Mwenye kufuata maelekezo yao, mwenye kuchukua Uislamu wa mtume kupitia kwao, ajui huyo ni minal faizin, katika wenye kufaulu. Lakini atakayeacha maelekezo yao akawa hawafuati wao, ana wengine anaowaona ni bora kuliko wao, huyo ajui hawezi kufaulu hata siku moja, hawezi kufaulu. Alfaizu man walahu. Na ndiyo maana mwenyewe mtume akasemaje? Akasema, fala tuqaddimuhum fatahlaku wala tuallimuhum fa innahum a'lamu minkum, msije mkawatangulia Sheikh Samfyomi hawa, nyinyi mkawa mnatoa fatwa, mnatoa rai kabla wao hawajasema. La, wao waseme, alafu nyinyi ndiyo mfuate. Alafu wala tuallimuhum fa innahum a'lamu minkum, msije mkawasomesha wao wana ilmu, ni a'lamu minkum, wao wana ilmu zaidi kuliko nyinyi. Na tarikh Sheikh Samfyomi inatuthibitishia ya kwamba mabwana hawa 12 watu wamesoma kwao, sio watu wamewasomesha. Watu wamesoma kwao. Kwenye kitabu hiki tunasomeshwa kwenye madarasa zetu, kama nitakuwa sijakosea jina, Taalimul Mutaallim fi Adabi Taallum. Kuna bwana mmoja pale anaitwa Waki'. Waki' huyu ni mwalimu wa al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i anamshtakia Waki' kwamba kila anapojaribu kuhafidhi kichwa kinakuwa kizito. Mashairi mazuri yapo pale ndani. Shakautu ila Waki'i su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa anba'ani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Maneno haya ya al-Imamu Shafi'i anamlalamikia Waki'. Waki' huyu mwalimu wake ni nani?
Wakii huyu ni katika watu waliopiga magoti wakapata ilmu na kuchukua ilmu ya mmoja katika hao maimamu 12 ambaye ni Sayyiduna Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo ukiifuata tarikhi, hawa ndio waliowasomesha watu, wala tuallimuhum fa innahum a'lamu minkum, hawa wana ilmu kuliko watu wengine. Kwa hivyo Al-Imamu Shafi'i ni mjukuu wa kielimu wa Al-Imamu Sadiq alayhi salam. Na si hivyo tu, Al-Imamu Abu Hanifa mwenyewe na maneno yake wazi wazi anatamka, laula sanatani la halaka Nu'manu, lau si miaka miwili aliyopiga magoti aliyochukua ilmu kwa Al-Imamu Sadiq, anasema angeangamia. Walikuwa na ilmu katika zama zao. Billahi alaik, wanane katika hawa 12 aliposafiri kwenda Khurasan, akafika kwenye mji mmoja unaitwa mji wa Naishabur, wakakusanyika wasomi wa hadithi. Kipindi hicho ndio kipindi cha ilmu, wasomi wamejaa, wakakusanyika. Walipokusanyika wakamwambia, yabna Rasulillah, unaondoka hutuelezi chochote, hebu tueleze hadithi, tueleze lolote katika uliopewa ni Mungu. Bwana huyu katika maimamu wanane huyu Alimamu Ridha bi abi wa ummi, akapanda kwenye mimbar akasema, sami'tu abi, nilimsikia baba yangu. Anamkusudia nani? Alimamu Musa ibn Jaafar al-Kadhim. Kutoka kwa baba yake anamkusudia nani? Alimamu Jaafar as-Sadiq. Naye kutoka kwa baba yake anamkusudia nani? Alimamu Muhammad ibn Ali al-Baqir. Na yeye kutoka kwa baba yake Alimamu Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin. Na yeye kutoka kwa baba yake Alimamu al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Na yeye kutoka kwa baba yake Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Na yeye kutoka kwa ndugu yake Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala la ilaha illa Allah hisni wa man dakhala hisni amina min adhabi. La ilaha illa Allah ni ngome yangu, yoyote mwenye kuingia kwenye ngome ya la ilaha illa Allah ambayo ni ngome yangu, basi amesalimika na adhabu. Basi kalamu hapo zikaanguka zinaandika. Hiyo sanadi ni nzuri hata kuliko hadithi yenyewe, maana sanadi ya watu wazito watupu, watu wakubwa watupu, masharifu watupu. Ndiyo maana Al-Imam al-Bakr anasemaje? Anasema alfaizu man walahum, mwenye kufaulu ni yule atakayewafuata wao. Nini maana ya kuwafuata? Kuwafuata maana yake ile dini ya Uislamu kama alivyoifunza Mtume katika nyanja zote ni kuchukua kutoka kwao. Haya, hadithi ya kwanza hiyo. Hadithi ya pili ni hadithi ya nani? Ni hadithi hiyo hiyo ya al-Imamu al-Baqir alayhi salam. Imamu anasema hivi, inna Allaha azza wa jal, hakika Mwenyezi Mungu azza wa jal, arsala Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi, alimtuma Muhammad ila aljinni wal ins, kwa watu, kwa majini na watu. Wajaala min ba'dihi 12 wasiya, na akaweka baada ya Muhammad mawasii 12. Akaweka mawasii 12. Hadithi zipo nyingi, lakini tutosheke na hizo chache.
Sasa hebu twende kwa mwanawe naye Al-Imamu Sadiq alayhi salam. Na kile hadithi kama mbili. Hadithi ya kwanza napenda na kile hadithi hii. Ana Abdullah ibn Abi al-Hudhaili. Bwana huyu saala al-Imamu Sadiq. Saala al-Imamu Sadiq alayhi salam. Alimuuliza al-Imamu Sadiq alayhi salam. Anil a'imma fi man tajib وما علامة من تجب له الإمامة؟ فقال عليه السلام: إن الدليل على ذلك والحجة على المؤمنين والقائم بأمور المسلمين والناطق بالقرآن والعالم بالأحكام أخو نبي الله صلى الله عليه وآله وخليفته على أمته وخليفته على أمته ووصيه عليهم ووليه الذي كان منه بمنزلة هارون من موسى المفروض الطاعة بقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، الموصوف إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون، المدعو إليه بالولاية المثبت له الإمامة يوم غدير خم بقول الرسول صلى الله عليه وآله: ألست أولى بكم من أنفسكم؟ قالوا بلى. قال: فمن كنت مولاه فعلي مولاه، اللهم وال من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصر وخذل من خذلا وأعن من أعانا. ذلك
Allah.
علي بن أبي طالب أمير المؤمنين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وأفضل الوصيين شيخ علي وخير الخلق أجمعين بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
اللهم صل على محمد وآله.
Maneno mazito Sheikh Samfyumi haya. Alafu thumma alhasanani sibta rasulillah واثناء وابناء خيرة النسوان، ثم علي بن الحسين، ثم محمد بن علي، ثم جعفر بن محمد، ثم موسى بن جعفر، ثم علي بن موسى، ثم محمد بن علي، ثم علي بن محمد، ثم الحسن بن علي، ثم ابن الحسن عليه السلام، وهم عترة الرسول صلى الله عليه وآله المعروفون بالوصية والإمامة. لا تخلو الأرض من حجة، والحجة على أهل الدنيا إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، وكل من خالفهم ضال مضل تارك للحق والهدى، وهم المعبرون عن القرآن وهم المعبرون عن القرآن والناطقون عن الرسول صلى الله عليه وآله بالبيان. وأن من مات ولا يعرفهم يا شيخ علي مات ميتة جاهلية. ودينهم الورع والعفة والصدق والصلاح والاجتهاد. لا إله. Sheikh Samfyumi, maneno mazito haya. Haya maneno kayatafsiriki dakika tatu haya.
Naam.
Sasa hebu tuende nayo polepole, dakika zetu bado dakika 7.
Naam. Naam.
Tuende nayo polepole.
Naam.
Al-Imamu Sadiq anaulizwa ni bwana mmoja anaitwa Abdallah ibn Abil Hudhaili. Anamuuliza, hivi uimamu ni wajibu kwa nani? Nani anastahiki kuwa imamu baada ya mtume? Na ni ipi alama ya uimamu ya huyo anayestahiki? Al-Imamu Sadiq akasema, kiongozi wa kuwaongoza watu katika hilo la uimamu na hujja ambaye Mungu atakwenda kumwadhibu mtu siku ya Kiyama kama hakukamatana naye, na hujja kwa waumini wote, Na mwenye kusimama na mwenye kuyasimamia mambo ya Waislamu, atakayetamka, akitamka anaitamka Quran. Wallah, akitamka anaitamka Quran, anayejua hukumu za Mungu, mwenye vigezo hivyo, anayejua hukumu ya Mungu, anayetamka kwa Quran, anayesimamia mambo ya Waislamu, hujja kwa waumini, dalili kwa watu, ni ndugu yake mtume wa Mungu na khalifa wake kwa umma wake na wasii wake kwa watu wote na walii wake ambaye daraja lake kwa mtume lilikuwa ni kama daraja la Haruna kwa Musa. Kumpenda, kumtii ni lazima, kama ilivyosema kwenye Quran, enyi mlioamini mtiini Mungu na mumtii mtume na wale viongozi katika nyinyi, ulul amri minkum. Si watawala tu hata wa kidunia. Ulul amri hawaingii watawala wa kidunia, ni hawa maimamu mawarithi wa mtume aliyesifiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Mungu aliposema hakika hapana vingine, watawala wenu ni Mungu na mtume na wale ambao wanasimamisha swala na wanatoa zaka hali ya kuwa ni wenye kurukui. Aliyetangazwa waziwazi kwa utawala, aliyethibitishiwa kwamba ni kiongozi siku ya Ghadir Khum, hija ya mwisho, walipokusanyika mahujaji kutoka kila upande, Mtume akawataka maswahaba wote wakahiji, na akisema la'alli la alqakum ba'da amikum hadha, huenda nikaondoka duniani nikafa. Watu wakakusanyika, Mtume akatengenezewa mimbar. Mtume aliponyanyuka akazungumza maneno mengi, katika aliyoyasema ni kumtawalisha Ali. Aliposema, jamani, kwani kuna mtu anayestahiki uongozi na usimamizi kwa waumini wote kuliko wao wenyewe, sio kuwa mimi? Maswahaba akamwambia Mtume, wewe unastahiki kutusimamia hata sisi wenyewe. Maswahaba waliposema hivyo, Mtume akasemaje? Akasema, basi yule ambaye mimi nilikuwa ndiyo mtawala wake, basi Ali ndiyo mtawala wake. Sheikh Samfi, Allahumma wali man wala.
Allah.
Dua ya Mtume hairudishwi.
Naam.
Mungu yoyote atakayekuwa na Ali, Mungu usimtupe kuwa naye.
Allah.
Yoyote atakayemfanyia uadui Ali, Mungu mfanyie uadui.
Allah.
Mungu mnusuru atakayemnusuru Ali. Ewa. Mnusuru atakayemnusuru Ali, mtelekeze atakayemtelekeza Ali, na msaidie atakayemsaidia Ali. Hai shekhe, huyo nani? Huyo ni Ali ibn Abi Talib, kiongozi wa waumini, imamu wa wachamungu, kiongozi wa watu wa peponi, wasii bora kuliko wasii yoyote, mbora wa viumbe wote duniani baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kesha baada yake Sheikh Samfyomi ni vijana wawili wajukuu wa Mtume na watoto wa Bibi Fatima.
Naam.
Kesha ni Ali ibn al-Husayn, kesha ni Muhammad ibn Ali, kesha ni Jaafar ibn Muhammad, kesha ni Musa ibn Jaafar, kesha ni Ali ibn Musa ar-Ridha, kesha ni Muhammad ibn Ali, kesha ni Ali ibn Muhammad, kesha ni Hasan ibn Ali, kesha ni Hasan, ni mtoto wa Hasan ibn Ali. Hawa tuliowataja ndiyo kizazi cha Mtume wanaojulikana kwamba ndiyo mawasii na ndiyo maimamu.
Hata siku moja Sheikh Samfyomi, dunia hii haiwezi kubakia hata dakika hakuna mtu mmoja katika hawa. Yoyote mwenye kuwakhalifu hawa ajue amepotea, na yoyote mwenye kuwaacha hawa ajue ameacha haki na muongozo. Hawa ndio wanaoweza kuitafsiri Qur'an. La ilaha illa Allah. Hawa ndio wanaoweza kuitafsiri Qur'an. Muda hauniruhusu, ningetoa mfano hapa. Hawa ndio wanaomtamkia Mtume. Mtume kakusudia nini? Mtume kanenaje? Ni hawa, sio yote tu.
Allah.
Ha? Hivi ni yoyote tu anaweza akatunakilia maneno ya Sheikh Ali bin Hamed Al-Buhri? La, ni wanafunzi wake akiwemo Sheikh Tumbi. Sasa hawa ndio wanaoabiri, ndio wanaoeleza ya Mtume. Sasa mwisho, virozo hivi, mwenye kufa hawajui hawa, anakufa kifo si cha kisawasawa. Lakini zaidi ya hivyo, dini yao hawa ni nini ya Sheikh Ali? Hawa dini yao ni kuacha yale mambo yote ya haramu na uchamungu wa hali ya juu na ukweli na kufanya ijtihad na bidii na kutengeneza umma. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa, arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin ma'a as-salawat.
صل على
Afwan.